Umeambiwa uchague mdada mmoja kwenye kiwanda cha Bongo Flava, msanii. Nakwambia kati labda ya Nandy na Zuchu, wewe ukiambiwa wewe mmoja pale utaoa nani pale?
Ah, si. Yaani mimi wote nawatamani wale. Wote wale nawatamani kwa sababu ni wadada ambao wapo vizuri. Wapo vizuri kwenye kuimba, wapo vizuri, niseme Mungu bwana mtupi mja wake bwana. Watoto wazuri, wameumbika, wana sura. Umeona?
Umeambiwa chagua hapo mmoja sasa.
Kwani uwezi ukaoa? Sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa matala, tunaruhusiwa kuoa wake hata wanne. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuoa wote wale wawili, sababu wote nawapenda wale.
Nandy sio Muislamu, unaweza ukamuoa kama mke wa pili labda akakataa. Ehe, Zuchu ni Muislamu. Wewe utachagua yupi? Yaani umeambiwa chagua mmoja. Haya, sio kuoa, kutoka naye dina basi.
Unajua bwana, yani sijui nisemeje. Okay fine, mimi nitamchukua Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu si ndo ambaye amekubali kuolewa na mimi, na kwa kuwa yeye ni dini yake ya Kiislamu na mimi dini yangu ya Kiislamu, kakubali nitamuoa.
Katika wasanii ambao labda unaokubali kuna Harmonize na kuna Alikiba.
I say hiyo kaka changamoto sana hiyo. Kwa sababu wao wasanii unaowataja, yani kila listi ya wasanii ambao unawataja, yani mimi kwangu wapo moyoni. Alikiba ni msanii mzuri sana, nampenda, na mimi niseme kwamba ni moja ya shabiki wake wa pekee sana. Umeona? Pia kijana nani huyo Harmonize, yani
Diamond, tusema Diamond. Diamond, nimesema Diamond Platnumz.
Diamond bwana, kiukweli mimi simkubali. Yaani mimi namkubali sana Harmonize, namkubali sana Alikiba, lakini Diamond mimi simkubali. Japokuwa ndiyo kwenye tasnia yetu ndo mtu ambaye anajulikana, anafanya muziki mkubwa, umeona? Lakini nashawishika na nyimbo zake, lakini binafsi mimi kama mimi kutoka moyoni simkubali.
Kuna jamaa anaitwa Mr Pimbi. Unamjua Mr Pimbi?
Mr. Pimbi ni mtu mmoja wa kawaida sana. Japokuwa sawa, ni mtu ambaye tayari star na ni mtu ambaye ana jina kubwa tu anajulikana, lakini ni wa kawaida sana. Na mi labda nikwambie kwamba Mr. Pimbi nategemea baada ya miezi kadhaa nimpite. Yani kwamba ki nani, yani niseme kiuwezo mimi nampita. Yani
Uwezo wa kipesa unampita. Unachotaka kumpita labda ni umaarufu au
mimi naangalia pesa. Siangalii umaarufu, naangalia nini? Naangalia pesa. Yeye umaarufu wake anajigamba kwa umaarufu kwa sababu kwanza yule ni chawa. Umeona? Yaani usimuone kakaa vile na anapata jina na nini na nini kutokana na issue zake anazozifanya na nini, lakini yule ni chawa. Umeona? Sasa mimi sio chawa. Mimi nipo kimaslahi. Mimi naangalia pesa, nafanya vitu vya kweli.
mambo ya uchawa wewe huna.
Mimi chawa. Kwanza yani neno chawa mimi kwangu nalitenguaga. Na labda ni kuambie tu kweli, wasanii wengi wa sasa hivi wengi wamekuwa masuperstar, umeona, wanajulikana, sijui kina nani hao, nani hao sijui wanajiita wa kina yani wengi wamepata ustaa kupitia uchawa, yani kupitia migongo ya watu. Umeona, ndo wanapata majina kwa umaarufu na majina kwa haraka kupitia huo huo uchawa. Uchawa ndo kazi kubwa ambayo mtu unamfanya sasa hivi aspendi, aishi vizuri, ategemee maisha yake yaende vizuri kwa sababu ya uchawa.
Kuna Baba Levo na kuna Mwijaku hapa. Wale unawazungumziaje?
Sasa
Wale si ni machawa au sio machawa unavyoona wewe?
miongoni mwa watu ambao niliokuwa nataka kuwataja ni hao.
Kama machawa.
Sema tu nilikuwa sitaki kutaja, ingawa na nazungusha zungusha kwamba kina nani wale, kina nani wale.
Wenyewe wanajiita kabisa kwamba ni machawa, machawa original kabisa.
Wale OG na wale wana maisha mazuri tu, yani hawana hofu yoyote, lakini kazi yao kubwa ni uchawa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba neno chawa sitaki kulisikia, kwa sababu mimi naamini kwamba itafika wakati Tayari nimeshafika kwenye level mzuri ya maisha yangu. Umeona? Itafika wakati nikitegemea sana ule uchawa, mwisho wa siku nitakuja nitaishiwa maneno kwamba kila siku nikusifie wewe, sijui umefanya hiki, umefanya hiki. Mwisho wa siku watu wanavyozidi kukuangalia sasa wanajua kabisa kwamba huu uongo huu.
Machawa anabadilika, leo anamsifia huyu, kesho anamsifia mwingine. Nadhani labda kuna kama kulipwa kwamba anayezidi dau sasa ndo wanampromo. Kwa ukisema utaishiwa sound ya stories zinakuwa zipo kwa sababu unabadilika. Utatoka kwa utaenda kwa huyu, utatoka kwa utaenda kwa yule. Au wewe binafsi ukisikia kuna mtu ambaye ana kupromo, yani kama vile yani amekuwa chawa wako, hautamkubali?
Mimi nikipata chawa, mbona vizuri, tena nitamlipa vizuri mno, kwa sababu ile kazi anaifanya yeye, siifanyi mimi. Yeye anani brand mimi, si ndio? Kwa maana kwamba anazidi kuniingizia hela kupitia yeye, uchawa wake kunisifia mimi. Umeona? Kwa siwezi kumkataa. Lakini ukiniambia kwamba mimi ndo niifanye ile kazi, alafu kiangalia mimi level ambayo niliofikia, wala sistahili kufanya uchawa.
Mtazamaji bana, hapa kuna ajira sasa ya uchawa. Kama najikubali kwamba unaweza ukawa chawa au bosi mtoto hapa analipa vizuri, kasema uwe chawa umsifie basi hela utapata tena nzuri tu. Kwa kina Mr. Pimbi, Baba Levo, Mwijaku na wengine ambao mna hizo mambo za uchawa, ajira mpya imetoka hapa iwafikie. Ehe.
Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo. Hivi leo hii mfano kama Diamond aje usikie aje kuwa chawa, wewe utaichukuliaje hiyo? Wakati yeye tayari kashakuwa bosi mkubwa yule. Yaani yeye ndo anatakiwa apiganiwe na machawa, lakini sio yeye awe chawa, hiyo ni dharau. Kwa hiyo na mimi ni hivyo hivyo, kwa sababu level niliyofikia sistahili kuja kuwa chawa. Mimi ndo natakiwa nimtafute chawa, mtu wa kunisimamia. Yaani
Hapo mmesema nani, Baba Levo au kwamba alishakuwa staff sasa yeye anakuja kuwa chawa, au unamsema H Baba au Mr. Pimbi
waache bwana, kwa sababu wao wote tayari washapata majina, japokuwa wamepata majina kupitia hiyo hiyo, ila waache. Kinachotakiwa sasa hivi na wao watafute machawa wa kuwa brand wao. Sawa sawa. Ukimzungumzia kama H Baba, H Baba ni msanii mkubwa
wa zamani? Lakini
wa zamani sawa, lakini anajulikana yule ni star, bonge la star. Umeona? Kwa anatakiwa apate mtu wa kumbrand yeye. Ukimzungumzia Mr. Pimbi, kama Mr. Pimbi ni wa kawaida sana, lakini tayari ana jina kubwa. Ifike wakati basi na yeye atafute chawa wa kumbrand yeye. Yeye hizo shughuli za uchawa aachane nazo.
labda pesa ya kulipa chawa nayo inakuwa labda tabu kidogo.
Tabu wapi bwana, kwani ana hela yule? Yule kwani ana hela? Ndio shida ya wasanii. Siwezi nikamzungumzia kiundani. Umeona? Kwa sababu kwanza kitu chengine, wasanii wengi wanapenda sana bata starehe, hawana ile kujiwekeza. Unajua mimi mpaka kufikia hivi leo nimejitahidi sana kujiwekeza. Kwa changamoto ambazo nilizopitia nimejiwekeza. Hii sikuwa naangalia ile tu kwamba leo nimeingiza milioni kadhaa, niingie nile bata, ni spend sehemu tofauti tofauti na nini, nafanya hivyo vitu lakini kwa target. Nyingine nawekeza, nyingine nawekeza. Umeona? Ndio nakuja kufikia kuwa tajiri, tajiri mtoto. Umeona? Ehe. Sasa na wao wasijisahau.
Wanafanya sana kufeki maisha, show off nyingi nini.
Ehe, starehe kwa wingi na nini, na wanategemea kwamba kila siku hela ipo, kila siku hela ipo. Pesa ina mwisho wake, utakuja uishiwe tu. Umeona? Kwa hiyo wasipoweka kuweka bajeti, ipo siku atakuja kujuta. Umeona? Usiangalie ustaa, angalia pesa, wekeza pesa ili kesho na kesho kutwa uzidi kujitengenezea mabiashara tofauti tofauti.
Yaani uwekeze, uweke akiba kwa ajili ya kuwekeza mambo ya baadaye, sio?
Ya hicho ndo ninachomaanisha. Na ndio maana hata mimi nikakueleza kwamba nategemea kuja kuwa milionea.